Jina langu mimi naitwa Alhaji Isa Madebe, ni mwenyekiti wa chama cha wasioona wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Kwanza awali ya yote, kama ilivyo desturi, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kutukutanisha mahala hapa watu kutoka nchi nzima kuja kwenye kongamano mkoani Kigoma ni jambo la furaha sana, na tuko salama mpaka dakika hii. Lakini jambo jingine ni kwamba kwenye maadhimisho haya ni maadhimisho maalumu ambayo huwa tunapeleka ujumbe kwa jamii kuhusiana na masuala ya watu wenye ulemavu hususan wasioona, kwamba ni watu ambao wanaweza wanapopewa fursa mbalimbali za namna mbalimbali katika harakati za kimaisha, ni kwamba inawezekana. Leo tulikuwa na kongamano la siku moja ambalo liliwakilisha mada mbalimbali ikiwemo ya watu wa RITA na masuala mazima ya elimu. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi, lakini ukaribu na wenzetu wa RITA, ukaribu na watu wenzetu wa Wizara ya Elimu na mna fursa zinavyopatikana, tumejifunza zaidi. Lakini kesho ndo tutaingia kwenye maadhimisho yenyewe na mambo mengi zaidi yatazungumzwa hapo.
Okay, tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Watu wenye wasioona na watu wengine labda wenye ulemavu wowote. Nyie mnashirikije kwenye labda kugombea kwenye sekta mbalimbali hizi za serikali za mitaa, nafasi mbalimbali?
Kiukweli ndugu mwandishi, ni kwamba tunajitahidi, kwa maana ya ukiangalia harakati za mwaka huu 2019 na harakati za uchaguzi mwaka 2014 ilivyokuwa ni tofauti. Mwaka huu tunao wenzetu wasioona ambao wamejitokeza kugombea nafasi za uongozi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini tumetoa msukumo mkubwa sisi kama chama kwa wasioona mbalimbali kwenda kujiandikisha, na tumeridhishwa na idadi ya wasioona waliokwenda kujiandikisha kwenye huo uchaguzi. Sasa himizo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba ifikapo tarehe 17 mwezi wa 11 wanakwenda kushiriki kwenye kampeni mpaka tarehe 23 na kisha kumalizia tarehe 24 kwa kwenda kupiga kura. Huo ndio msukumo wetu mkubwa kwa sasa kwa jamii ya watu wasioona kwa ujumla. Asiyeona yoyote, mtu mwenye ulemavu yoyote ambaye anajiona ana uwezo wa kufanya chochote, ajitokeze afanye shughuli mbalimbali kutokana na fursa aliyonayo, kulikoni kukaa tu ndani, kulikoni kujishughulisha na shughuli ambazo sio za kimsingi, sio za kisheria. Ajitokeze afanye shughuli kwa kipaji alichonacho, kwa uwezo alionao, na hakika mwenye kujitahidi atapata na atafanikiwa. Asante.
Kwa majina naitwa Louis Benedicto, ni mwenyekiti wa chama cha wasioona Tanzania. Kwanza kabisa ninapenda kuwajulisha wananchi wote kwamba Fimbo Nyeupe ni siku ya kimataifa ambayo huadhimishwa kila mwaka. Mwaka huu tunaazimisha Fimbo Nyeupe mkoani Kigoma na tuko hapa leo, tunaendelea na kongamano la ndani na kesho tutakuwa viwanja vya nje, viwanja vya Community Center hapa Kigoma kwa ajili ya maadhimisho haya.
Na lengo hasa ni nini?
Lengo kuu la kufanya maadhimisho kwanza ni kutambulisha umma wa Tanzania juu ya matumizi ya fimbo anayoitumia mtu asiyeona barabarani ili waweze kumpa msaada. Hii ni kwa wale watembea kwa miguu pamoja na madereva barabarani. Lakini pia ni kutoa kueleza changamoto mbalimbali zinazowakabili wasioona kwa serikali ili serikali na jamii waweze kuzitatua kwa kushirikiana na chama cha wasioona Tanzania. Bahati nzuri sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia serikali za mitaa kwenye halmashauri zote wamekuwa wakitusaidia kuwasafirisha wasioona katika kila halmashauri kwa gharama za serikali. Kwa hiyo wasioona wametoka katika halmashauri karibu zote nchini kwa sapoti ya serikali. Kwa hiyo tunao wengi na tunaishukuru serikali kwa sababu inatuunga mkono katika kuwaliwezesha hili. Mara zote tumekuwa tukiwahamasisha wasioona kujitokeza katika kugombea na kupiga kura, aidha kupiga au kupigiwa kura. Na hili limekuwa ni zoezi letu kama chama kuwahamasisha wasijitenge. Kwa hiyo natumia nafasi hii pia kuwahamasisha wasioona wote nchini kushiriki katika zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi ujao, mwezi wa 11, na hata lile la uchaguzi mkuu wa mwakani. Na wale wenye sifa za kugombea wagombee, kwa sababu tumeendelea kuielimisha jamii kwamba wasioona wanaweza katika kuongoza katika ngazi mbalimbali, kama ambavyo tunao ushahidi wa viongozi mbalimbali wasioona ambao wamepewa nafasi na kuaminiwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kupewa ngazi mbalimbali. Kwa tunaweza, na ninawahamasisha wajitokeze. Tumefanya uhamasishaji na hakika wapo wasioona wengi wameshiriki mpaka sasa kwenye kura za maoni za vyama mbalimbali na wamepata nafasi na watashiriki katika uchaguzi huu bila shaka.
Naitwa Selina Raymond, Natokea Dar es Salaam, Kitunda, Ilala. Haya ni maadhimisho ya fimbo zetu nyeupe hizi ambazo tunatembelea kila siku, ambao sasa kunakuwa na maadhimisho ya kila mwaka, tunafanya maadhimisho yake au maadhimisho ya kutufundisha na kuwafundisha wanayeona vitu tofauti tofauti sisi ambazo tunavyovifanya.
Na umeamua kuja na biashara zako hapa. Umekuja kuuza nini na nini hasa?
Mimi nauza batiki, vikoi na kacha na baiti baiti tofauti tofauti. Kwanza mimi kwa kweli yani nasikitika sana kusema kwamba wanavyosema kwamba kila kitu hawawezi. Hakuna kisichowezekana. Na washauri ambao wasioona wenzangu au watu wenye ulemavu wote kwa ujumla, kila kitu sisi tunaweza, isipokuwa tukiwezeshwa na tukipata nguvu ya ziada kwa wenzetu ambao wanaona, tunaweza kwa kila kitu tunachotaka kufanya tunafanya. Alafu tu pia na washauri ambao wanaona wasitudharau kuona kwamba sisi hatuwezi chochote. Hiyo ni hamna kitu kama hicho. Tunaweza kufanya kila kitu. Kama unavyoona hapo, mimi hizi batiki na vikoi natengeneza mwenyewe. Lakini ukimlinganisha na anayeona mwingine hawezi kama hivi, hawezi kufanya. Umeona? Kwa hiyo ni yani hatujatofautiana.
Kwa hiyo mtaji wako ulianza na pesa kama kiasi gani na nani alikuwezesha?
Mimi nilianza na mwalimu wangu alionifundisha, akanipa malighafi, akanipa mwenyewe za sabuni ya maji na dawa za chooni. Na nikaanza na 50,000 tu. 50,000 tu. Lakini mpaka leo mtaji wangu mimi unafika kwenye 650,000 kwenda 700,000 huko, kwa kujipunja punja tu, kwa sababu sichukui jora zima, nachukua nusu kutokana na mtaji mdogo.
Lakini mpaka na sasa hivi una familia ya watoto wangapi?
Na watoto wawili na mume mmoja.
Na mume? Kuna kitu kingine cha mwisho, imezoeleka kwamba watu wasioona huwa wanakaa mitaani kuomba misaada, ile omba omba, omba omba. Lakini wewe umeamua kuthubutu kufanya biashara zako na kulea familia yako. Wewe unahisi kwa nini kuamua kufanya kuingia mtaani?
Kwanza kile kitu ni cha aibu. Ile ni kujidhalilisha ambao mimi siwezi kuifanya kwa kweli. Kwa kweli nawashauri tuombe hata wewe kama una neno mwambie hata jirani hata nani, na nitafutie tu hata shilingi 5,000, niuze hata ubuyu, niuze hata karanga, lakini
Sio kuomba omba mtaani.
sio kuombaomba. Na hata hivyo akikuona unajishughulisha, watu watakusupport tu, mbona huyu anafanya, anataka kufanya kitu fulani, ngoja tumsaidie. Umeona? Lakini ukikaa tu kusema kwanza ile haikai. Umepata leo, umekula, kesho umeisha. Kwa hiyo maendeleo hamna. Kwa hiyo haina maendeleo yoyote.